Pastor Kanyari pia ana mambo yake mengi, amezidisha. This is too much. Pastor, hivi Kanyari ni profeti, ni pastor? Mimi sielewagi hizi mambo. Profeti ni yule ambaye amechaguliwa na Mungu na hakuna profeti mwingine duniani, wote walishaisha. Anyway, guys, habari za chini ya maji. This is too much. Sasa tulikaa hapa chini, wadanye, mnasikia au msikii? Shetani ashindwe. We tulia, tulia, tuko very busy. Wadanye mpo? Wadanye mnasikia? Tusikilizane. Good. Tuko, thank you, makofi yenu. Kuna kitu akiendi sawa hapa. Msema kweli, mpenzi wa Mungu. Kanyari aliponyang'anywa watoto wake wakakaa na Tash hivi karibuni, mambo akawa mengi kama mnavyokumbuka. Nilikuwa mstari wa kwanza na watu wengine kusema Kanyari apewe watoto wake, mpaka nikafunga safari nikaendea Sonko, mnakumbuka. Ni ukweli Kanyari alifanikiwa kupata watoto, but Kanyari ameendelea kumwaibisha na kumtukana huyu jamaa. Kama shida ilikuwa ni watoto, Kanyari umeshapata watoto wako, mbona muingilia Tashi kiasi hicho? Mbona mwaibisha, unamtukana matusi ya nguoni? Guys, nini inaendelea? Hapana. Jana watoto walikuwa na Kanyari na mimi navyoongea na wewe najua mambo mengi kuna nini kukuliko. Angalia kitu kingine ambacho ukijui. Kanyari ana group la mabloggers kama ulikuwa hujui, kwa WhatsApp wanapigiwa simu. Kanyari amefunguka maneno mazito mwa hiyo issue. Ameongea maneno. So nikagundua aha, sio tu watoto anapigania watoto wake, anapigania mpaka kumpiga vita huyu kijana. Imagine aleta allegation kwamba eti Tash ndo ameua Betty Bayo na ataleta ushahidi na anaongea kwa kanisa ya Bwana huku watu wakipiga makofi. So taarifa ilivyofika kwamba lazima watoto wachukuliwe, nikasema wachukuliwe kwa sababu mwanaume hafai, ni kama na clout chase na huyu jamaa. Guys, kama Mungu amekupangia unataka watoto wako, ukishawapata si unafunga mdomo? Si unafunga mdomo? Tashi anaingiliwa, anatukanwa matusi ya kila rangi, na matusi yote ambayo nimekuja kugundua ambayo Tashi anatukana kwa hii internet kwa sasa, Kanyari anamwaga pesa kama mvua kwa mabloggers huko. So tuseme tu kwamba Kanyari na hizi vita zake za kupigania watoto ni politics ambayo anaitengeneza tu ili mradi jina lake liendelee kuwepo hapo, si kwamba nataka watoto wakae kwake. Hapana, hiyo nao nimekataa, kutokana na taarifa ambazo niko nazo. Kutokana na taarifa ambazo niko nazo, Kanyari light ingelikuwa nataka watoto wake, juzi alivyopewa watoto angekaa chini akatuliza nyege, angetuliza nyege, lakini kwa kuwa bado anaendelea kumshambulia Tash, mara Tashi ndo muuaji, mara Tashi sijui amejikoroga, sijui Tashi anavaa nguo zimembana, sijui Tashi anafanya vipi, sijui Tashi la, sijui Tashi namna gani. Tumechoka, mambo ya Kanyari ni magumu. Kanyari, tumechoka hizi tabia zako. Tafadhali wachana huyu Tashi aishi maisha yake. Kama kikubwa ni watoto wako ulikuwa umepewa, lakini Mungu pia ameangalia jicho la kukuangalia akaona hudeserve. Ndio maana wamechukuliwa tena, kwa sababu unatukana Tashi mbele ya kanisa ya Bwana, si kanisa ya Bwana, na ukiambia watu waseme haleluya, na unamtukana mtu mbele ya madhabahu. Madhabahu ni mahali patakatifu, si mahali ambapo utapanda uanze kutukana kumwaibisha mtu in the name of God. Guys, ngoja niwatafutie kitu, nafikiri nakutania Ngoja nikutafutie kitu kimoja kama hakijapotea. Wait a moment before mambo yawe mengi. Hey, imekuwa too much. So that's why naamini sasa hawa watoto, hata kama tutasema watoto ni kiburi, si watoto si namna gani, guys, wanajua wanachokitaka bwana, wanajua. Kwa sasa nasema they know exactly what they want katika maisha yao. Kanyari ni clout chaser. Na nimeamini kwa nini labda hao watoto wameng'ang'ania huyu baba huyu Tash. Ni kwa nimegundua kwamba hawa watoto wanang'ang'ania Tash kwa sababu wameishi na wao miaka yao yote. Kanyari watoto walikuwa wakaenda kumtembelea wanarudi, wanakuja kumtembelea wanarudi. But kwa mambo ambayo yanaendelea, hata mimi ningelikuwa mtoto, labda inawezekana Tash hana pesa, yawezekana, na sio dhambi, na sio dhambi kutopata pesa. Mwanadamu ameumbwa ni sawa na vidole vya mikono, havilingani. Lakini usitumie pesa yako kumnyanyasa na kumwaibisha mtu matusi ya nguoni bila kanisa bwana. Huyu ni mtu wetu wa mlima, msilete hizo mambo zenu hizo. Haipendezi, sio poa hata kidogo. So Kanyari, before uanze ulikuwa unapigania haki ya watoto wako. It is okay, but mwisho wa siku ni kwamba umeanza kumuingilia nani? Kumuingilia Tash for no reason. Sikiliza hii kitu guys. This is too much.
Jana tulikuwa kwa simu na Kanyari, ilikuwa group WhatsApp call. So niliongezwa kwa hiyo group juu nimekuwa nikiongea hizi story. So Kanyari tuliweza kumuuliza maswali. Ngoja kabla utype hiyo matusi, I know unataka kunitusi. So jana tukauliza Kanyari aje, Kanyari, what's going on? Mbona unanyamaza? Una hii story ya watoto wako unapangaje? What's the point? Ndio tusiseme vitu za uongo kwa social media, tudanganya watu umenyang'anya watoto. Tukamuuliza Kanyari, we want to know nani amekunyang'anya watoto? Obviously we can see watoto kuna wakati wamekam kwako mara moja mbili, what's going on? Kama umeattempt kuchukua watoto wako, umeachia, I mean, uko sawa, watoto wakikaa na Tash, wewe unaonaje wewe as a baba? Kanyari akasema he's very scared. He's very scared because he doesn't want to do something that is going to upset the children. At this moment, Sky amekasirikia baba yake, baba Kanyari. The reason amemkasirikia is because she want to go on an international trip somewhere, but right now Kanyari akamwambia, "Wait a minute." It's not like he doesn't want her to go, but amemwambia, "No, just wait a second because not right now." Because unajua sisi watoto wazazi tukitishwa vitu na watoto kuna wakati unasema yes or no, unajua, ama wait. So Kanyari alimwambia, "Just wait mama for now." Akamwambia, "I wanna go on this trip." Akasema babake akamwambia, "Ngoja, si ngoje au because hii ni flight, anataka kulipiwa ticket, anataka kulipiwa
Sasa hii ni ya kitambo, ngoja nikwambie hizo nimeichezesha hii hapa. Nimeja kugundua kwamba hata huyu madhe unaimuona hapa, the reason nimekuletea hii kitu hapa. Kanyari anaongea, ngoja moderator, mimi ndo nawafanyia kazi yenu, si ndio? Distraction. Thank you. Ngoja, acha kunipigia. Unaona huyu demu huyu, huyu madhe huyu, kuna mtu ananipigia. Unamwona huyu madhe huyu? Umemwona? Kanyari ako nao kwa group. Kumbe haya yote ambayo alikuja kuyaongea haya ilikuwa ni njia ya kuja kumsafisha Kanyari na kumuonyesha kwamba Tashi ni mbaya na watoto wanamtumia Kanyari. Wote wapo kwenye grupu hii, kwenye grupu moja. Watu ambao mjui kuread the room, mtakoma mbona? Yaani mimi nakupeleka Shakahola kama mwenda wazimu. Moderator hawajui kufanya kazi yao, mimi naijifanyia. Hamjui kuread the room. Yaani niache kufanya mambo yangu naweza kukimbizana watu. Mnanitafuta maneno ili niongee tu nionekane mbaya. Mnanitafuta maneno sana hapa. Moderator, si ufanye kazi yako. Moderator mko wengi kwa hii platform.
Ukiona vitu havieleweki, peleka mtu Shakahola. You don't have to wait. Umesikia jirani? So kumbe anawachukuaga, anaweka pamoja. Kanyari anaongea, anaongea, analalamika, mwisho wa siku anamwaga pesa. Akishamwaga pesa, so wale watu ambao wanakuja kuongea ambao wana midomo mikubwa wanakuja kwa njia kumwataki nani? Kumwataki Tash. Wanamwataki Tash, wanamtusi matusi ya kila aina. Tunajiuliza, mwisho wa siku wewe kama ni mtu ambaye unapelekwa na maneno ya watu, obvious utafuata maneno ya huyo mtu kwa sababu ana huge platform ambayo inamfuatilia. So ndio kitu ambacho hufanyika. Sasa kuna mtego ambao umefanyika wajuzi Kanyari alivyokuwa analalamika. Thank you moderator, fanya kazi. Wengine nitakuja kuwatoa. Wewe kama ni moderator wangu uko active, uko hapa, nikikutoa usikasirike. Usikasirike kabisa. Hii ni platform kubwa, you have to, inawezekana usipatikane. Kuna ambao sijaona zaidi ya wesi wiki ngapi? Wiki tatu, mwezi, mwezi wa pili, na wako ni moderator. So nikikutoa baadaye unakuja kulalamika. Ukiwa haupo active, wewe niambie siko active, so mimi nikuondoe, niweke mtu mwingine ambaye atanisaidia hii mwecheche. Siwezi kuwa kwenye China kimbizana na we haupo. No, na moderators wangu wote nawaheshimu. Na hiyo nayo ni chumvi naongezea, ni si watoagi. Yeah. Lakini nitatafuta mmoja ambaye ako active sasa, ambaye ni ule mwenye roho chafu. Najua wengi wanakuwa na roho safi. Natafuta ule moderator ambaye atakuwa na roho chafu, ndio nimweke, kazi yake ni kuwafinya kuwafinya. Huyo nitajichagulia kutokana hapo comment section, awapelekeshe, yaani kaende kaende, we tulieni tu. Yeah. Umesikia jirani? Kwa hiyo sasa Kanyari juzi alilalamika, mimi nikaingilia hii vita kwa sababu baba mama yake watoto wameshafariki. Watoto lazima waende kwa baba yao, which is inaeleweka. But mwisho wa siku sasa Kanyari kama amepewa watoto, guess what? Unajua kwa nini watoto wamenyang'anywa tena? Ni baada ya kwenda kwa madhabahu ya Bwana, badala ya Injili, Roho Mtakatifu anatukana matusi ya nguoni kumtukana Tash. Yaani anamtukana matusi, unajiuliza shida yako ilikuwa ni watoto au shida yako ni Tash? Na nimependa kitu kingine Tash pia amefanya. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Tash naye ameingia kwenye chama cha nani? Cha nini hiki? Kwenye politics. Sasa sijui kama arudi Amerika tena tuelewane. Mkumbuke kwamba Kanyari yuko kwenye politics. Alikuwa anatumia njia kumpiga Tash na kuharibu. Tash pia ameingia UDA. Yaani mambo ni mwecheche. Yaani hapa wanakurushiana maneno. So hopefully Tash this time around hautofunga mdomo na wewe pia. Tunataka urushe maneno. Bom bom. Tunaelewana? Tunaelewana Tash? Nataka urushe maneno, hakuna kukaende kaende kifo cha mende. 14 supu 14 bora, pelekaneni. Yeye akipiga akiingia kwa kanisa akirusha maneno, Tashi pia unapanda hapo kizimbani hapo. Unarusha maneno. Unamwambia namna ni mfupi kama vya mwizi. Hapo napo nimezidisha. Kamekaka raundi raundi, unamkumbusha namna ya 310 namna kulivyoenda. Utaki kukaa kimya, unaongeza chumvi na sukari ili mambo kuchangamke. Unamwambia namna alivyokuambia umejikoroga, na pia unamletea ile picha yake ya zamani. Kanyari alivyojikoroga ni kana jua ametoka Kinshasa, unaileta hapo. Yaani unatakiwa kuchangamke, msikae kimya kimya. Tash, tuko na wewe pia. But watoto wanampenda Tash because ni amewalea. Wanamjua vizuri, wanamjua mwanzo mwisho. Kwa Kanyari wanda kutembea. But Kanyari ni mtu wa masinema sinema, mapicha picha. Yaani anaingia huku kutoka huku. Sasa nasikia ghafla binvu napata message kutoka kwa PA wa mtu fulani, simtaji jina. Naambia BK, nikwambie kitu, watoto wamerudishwa tena kwa nani, kwa Tash. Namuuliza vipi? Huyo. Namuuliza kivipi tena? Ah, eti huyu baba hafai kulea watoto. Nikamwambia watoto ni wa kwake, inakuwaje ampe watoto wake? Akaambia hapana.
Hata huko kotini na watu ambao wanatazama wanaangalia mentality watu wanaenda kulelewa na maisha gani na mzazi ni mzazi wa aina gani. Guys, Tapur nimepewa puzzle, si puzzle si nini. So watoto wamerudi kwa mwenyewe. So, we niambie maisha gani ambayo nani alikuwa anafanya kweli? Kanyari amemtukana, Kanyari anatukanana sana, sio poa. Sio poa, sikia.
Juzi alikuja mtoto wangu akaniambia, na unajua mtoto wangu ananiambia chukua hii mafuta ujipake, nikamwambia hii ni ya Gitau, na mimi usilete tabia ya Gitau kwangu. Gitau ndiye alikufundisha hata wanaume wanajipaka paka hiyo ma makeup. Mimi sijipakagi makeup, I'm not like that. And I'm very handsome, I'm okay. Handsome ya mwanaume ni pesa. Ukiwa hata ukuwa mbilikimo na uko na pesa, watu watakwambia uko handsome. Hata ukiwa na tumbo imefika huku watakwambia uko handsome. But ukiwa una pesa, uhandsome wako unaishia hapo. Tafuta pesa.
Na unasikia muumini anasema haleluya amen, anampigia makofi namna hii. Haki si mko na vituko hii TikTok. Eh? Sasa haya yote unamuingilia ya nini? Unamuingilia yote ya nini hayo? Na mtu na muumini pia unasema amena. Kweli? Amena. Hao ni njaa ya ile unga jamani, unajua njaa ni mbaya. Hajaishia hapo. Sikiliza maneno ambayo pastor anaongea mbele ya nani? Ya kanisa, anaendelea kuongea.
Kuambua mambo ya leukemia, hao ndio wanajua ni leukemia, sisi tunajua what killed that woman. We know what killed that woman. Mimi natoa pesa, huyo mwanaume anapewa. Natuma pesa, huyo mwanaume anapewa. Natuma pesa, mwanaume anapewa. Tuma pesa. Hata saa hii ndio nimegundua, nikagundua kwamba nilikuwa na save mpaka mwalimu wa Sky. Kuja kuchunguza hata hakuwa mwalimu wa Sky. Na nilikuwa natuma 100,000, 200,000, 300,000 hapo, maana napenda watoto wangu. Jameni, ni wanaume wangapi Kenya wanaachanaga na bibi na bado wanasaidia watoto? Na wauliza tu, ni mwanaume mgani Kenya anaachanaga na bibi na bado anasaidia watoto? Na sio
Kama unaheshimu mke wako, mbona bado unamzungumzia tena kwa madhabahu ya Bwana na unamzungumzia kwa vitu ambavyo ni negativity? Hao kama watoto watakuwa comfortable, baba anamzungumzia mama yao every single time na kwa maneno ambayo hayapo. Guys, sometimes marehemu muache wapumzike kwa amani. Bikie kesho Kanyari atakuhubiria wewe. Who cares? Anihubiri. Yeye ni content creator, sio pastor. But lazima tuambizane reality. Lazima tuambiane reality. Watoto unawakumbusha mzazi wao kila mara mara kwa mara na umzungumzie vizuri. Na leo hii pia unatuletea allegation kwamba unajua eti huyu jamaa afunguke yani afunguke vizuri tu, unajua aliua mama yao. So can you imagine watoto wako hapo wanahangaika na bado unaambia eti mama yao aliuawa. Thank you. Eti mama yao ameuawa. Inakuwaje ghafla bin vu hiyo? Saa zingine nafikia mahatua kwamba unatamani uamshe marehemu aamke akanyage akienda. Yaani akanyage akiendaga, yani aje achukue mtu ambaye aliobaki anaenda naye. Sikia.
Betty Bayo hakutolewa mahari, yeye mwenyewe ndiye alitoa mahari akapatia huyu mwanaume amtolee mahari. Hakutolewa mahari. Na kama naongea vibaya, mama ya Betty Bayo ajitokeze, brother zake wajitokeze, waseme kama naongea uongo ama ukweli.
Sikia.
Alijitolea, Betty Bayo alijitolea yeye mwenyewe mahari, akapea narcissist.
Wow.
Akapea narcissist. Wangapi wameiona wanaume kama hao? Wanaitwa mifugo. Wale wanaitwa Benten. Mabenten. Umeiona wanaume wanaitwa mabenten. Wale wanalewa na wanawake. Na hawa wanawake hawataki kuwaachilia hawa wanaume juu hawa wanaume wanakuwa handsome, wamevaa jeans, wamevaa sports shoes, hawana kitambi kama Kanyari. Betty Bayo hakutolewa mahari.
Haya. Amen. Guys, marehemu awe mbaya, marehemu awe mzuri, mzungumzie mazuri.
Sasa hapo ukisema kwamba Betty Bayo hakutolewa mahari na alikuwa mama watoto wako, maanake ni kuna namna unamdhalilisha, we hujui. Akili ni nywele. Unawezekana una umri mrefu, unaongoza watu wengi, at end of the day kama hauna wisdom ni bure. Kwa unamaanisha kitu gani sasa hapo? Okay, tuangalie tu anamaanisha kitu gani hapo. Ni kumwaibisha, unaibisha mama watoto wako kwa platform. Hiyo ni platform, sio si kanisa. Sio poa Kanyari. Unamdharau kwamba hakutolewa mahali, alijitolea mahari. Kwa hiyo unamaanisha kitu gani? Alikuwa ananunua wanaume. Ndio unavyomaanisha hivyo. Sasa unafikiri yule mtoto wako mdogo akisikia hivyo itakuwaje yani? Anyway, guys, na mengi ya kuzungumza lakini ngoja ni focus na nigawe zangu chakula nitoke hii TikTok. Ni nani? I need to appreciate my people today before mambo yawe mengi. Panda juu.